Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na hapa niko kwa Zai Kijiwe Nongwa, na hapa anatengenezwa kidogo kwa sababu ni shughuli yake leo, na ni 40 ya mtoto wake. Mambo vipi Zai?
Safi.
Hongera.
Asante.
Pendeza sana.
Shukrani.
Mzima lakini.
Alhamdulillah.
Hatimaye leo umemtoa mtoto nje.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuzaa salama ni jambo kubwa najua. Kuna watu wanakosa watoto, kuna watu wanakufa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujifungua salama na kukuta siku nzuri kama ya leo.
Kabisa.
Ndio.
Kwa kawaida mtu akikuona na machepere yako anaweza kahisi kama una mtu kabisa kwenye mahusiano.
Sina mtu jamani, sina maungo ya kike. Mpaka nikose mtu. Na mie mtu kwenye watu.
Wasikuchukulie.
Wasichukue mwanamke lopolopo basi, sababu lopolopo hata lopolopo. Huyo chizi ana mahusiano. Mie nani siko kusema mahusiano?
Chizi?
Ana mahusiano, mie nani?
Ukose mahusiano.
Na mimi nikose mahusiano. Mimi mwenyewe nina hisia baba.
Umenoga.
Kama kawaida unapotoka kwenye 40 lazima kidogo utoe mazingira ya uzazi uje mazingira ya uhai, ndo kama haya unavyoyaona.
Kabisa kabisa. Hongera, huyo ni mwanao wangapi?
Huyu mwanangu wa pili.
Wa pili. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Hongera kabisa.
Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo wewe na Wema sasa hivi ni wazazi.
Yani kwanza nashukuru sana kama hivyo Wema naye kajifungua nimefurahi. Yani mimi na Wema, yani sio hata sina cha kusema kwa kweli. Shughuli yangu naifanya kwa furaha sana. Lakini baba mtoto hapo naona kama unavyomuona.
Huyu ndo baba mtoto.
Watasubiri sana. Na leo ndo tunamtoa mtoto wetu.
Wewe.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Tulia hivyo hivyo.
Hongera sana.
Ndio.
Umesema una furaha sana kwa sababu pia Wema amepata mtoto. Zimekuwa ni habari za kufurahisha kwa kila Mtanzania, amefurahi sana baada ya Wema mwenyewe kuposti hizo posti zake leo. Baada ya kusikia hivyo wewe umejisikiaje?
Kwanza nimejisikia furaha sana kwa sababu Wema amesemwa sana na sana na sana na sana. Kwa hiyo kupitia Wema yani ikatufanyia sisi wote tujisikie faraja kwa sababu mwanamke mwenzako akipata mtoto nashukuru Mungu, kwa nimefurahi. Nimefurahi sana tena sana, Mwenyezi Mungu amkuzie mwanae. Na watu wajue kwamba Mungu yupo na Mungu mkubwa anaweza akatenda chochote kile.
Kwa hii ya Wema ni funzo
kabisa, usimseme mtu hujui kesho yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia amepata mtoto wake Wema Sepetu Tena wa kiume, Mungu ampa baba yake na ambaye atakuja kumsimamia.
tena wa kiume.
Yani nimefurahi sana sana sana, hapa pongezi yeye na mume wake.
Ozi.
Ozi jamani, Ozi hongera, umeweza. Umemfuta machozi Wema wangu.
Sanamu ya Ozi watu wanauliza lijengewe wapi?
Yaani salamu yake, sanamu lake likajengwe posta, lionekane kila pande. Likitoka posta lipelekwe Goba, likitoka Goba lipelekwe Mwenge, yani lizungushwe.
Wanyoshwe.
Wanyoshwe tena wanyosheke. Yaani ningekuwa na uwezo ningetembea na Kigoma kutoka hapa mpaka Mbeya kwa mguu.
Kwa ajili ya kusherehekea hilo.
Kwa ajili ya kusherehekea jamani, Wema kasemwa. Watu saa nyingine mtu jamani akiwa mwingine sio kila mtu anapenda kuzaa zaa ovyo. Kuna mwingine anapumzika anaangalia mtu wa kuzaa naye. Kuna mwingine Mwenyezi Mungu anataka wakati huu asizae na huyu. Unajua kuzaa na mtu sio ndo sifa. Unaweza kuzaa mtu afu huduma hakuna, lakini Wema labda Mungu alimtafutia mtu wake Whozu, ndio maana akamchelewesha. Waje waache maneno. Kwani wote wanaongea maneno? Kwani wote wanasema sema? Ukizaa maneno, usipozaa maneno. Wema amemsema maneno. Mimi mwenyewe nilisema au zai, jamani.
Hivi na walikusema?
Binadamu wanashindwa kusema, anasema paka paka su paka huko paka nachanganyikiwa. Na hisi kuvurugika na shughuli kakangu. Yaani
Walikusema.
Kuna mtu anasema katika dunia hii?
Wewe walikuwa wanakusema kwa lipi?
Wanasema maiti. Oh zai. Zai nayo unazaa. Nisizae mimi kitu gani? Nina mahusiano yangu na kulala zangu jamani. Mimi nimezaa na wamesema useme ambaye alikuwa anachelewa kuzaa. Kwa binadamu hakosi la kusema. Alafu watu wajue Instagram kuna watu wanakukopa simu. Wakishakopa simu, wakishapata bando lao la jelojelo, hawana la kusema na comment vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nishazoea mwanzo. Mimi yani mimi niko lele lele. Nipo na meneja wangu. Meneja sogea. Meneja nipo na meneja wangu lele lele.
Meneja.
Yuko lele lele.
Meneja tunamtoa mtoto.
Iko hot hot.
Tunamtoa mtoto.
Ndo maana yake. Tunamtoa mtoto wetu. Tuna shida gani?
Umesikia hizo za Wema?
Ndio hivyo tena.
Umefurahia lakini?
Wema kaweza na tumefurahia, lakini na udogo na ugomvi naye.
Anune ana ugomvi naye Wema.
Sina ugomvi naye ndugu yangu. Kwa hiyo Wema kaweza ndugu yangu.
Wewe. Ozu tunamwambia Ozu tunamwambia nini?
Na ndugu yangu kaweza kabisa. Whozu hongera zake. Kidume.
Yaani ale. Wewe kaweza kwanza.
Watu Wema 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 si ni mkubwa, Whozu leo mkubwa na mdogo ametiana mimba.
Ashangaa.
We, walikuwa wanasema Whozu mdogo.
Siku hizi watu wazee hatuwataki katika level yetu. Mimi hivi kwanza inakuwaje? Mzee kwa mzee unazaa mtu gani?
Unasema mtu kwanza Zai, unamwambia mtu mdogo hawaoni mfano wa mtume?
Unaita kituko gani mzee kwa mzee?
Mtume kaoa mtu sio umri wake.
Sema wewe.
Mtume kaoa mwanamke mkubwa. Hiyo ni sheria.
Nashangaa.
Kwa hiyo watu wache.
Kwa watu wache.
Kwa sasa hivi unamshauri sasa Whozu amuoe Wema kwa harusi kubwa.
Watu wache. Tena kwa harusi kubwa na tualike watu tujae tukalegale chini kwa sababu Wema anaolewa. Kwa yaani jamani, Mungu mkubwa, Mungu huyu. Ah, dada Mungu
Mungu kaweza.
Amtupi mja wake.
ameweza. Mungu amtupi mja wake.
Kawaziba watu mdomo.
Kwanza kazaa na mwanamume mzuri, Wema mwenyewe mzuri.
Anatoka popote anaenda naye.
Ala to, wewe si unanielewa.
Shida gani?
We. Watu wana cha kujifunza hapa kwa Wema.
Wajifunze, sisi wenyewe tumezaa unaona. Mungu akupa uzazi zaa kaka yangu. Usiangalie nani.
Baadaye unakuja kuutafuta.
Mimi mwenyewe nimezaa na msomi kamaliza chuo.
We, Zai umetupiga hapo.
Meneja mwambie, mimi mwanamume wangu msomi.
Kazaa na faida yake.
Wewe.
Maana yake kazaa na msomi.
Mimi mwanamume kamaliza chuo.
Wewe.
Sijachukua wazee uza matunda mimi.
We umezaa miaka mingapi ye?
Nimechukua mimi na yule. Mimi na yule sijamhesabia kwa sababu sitaki kumfungulia kadi ya kliniki.
Ndio maana yake.
Wewe.
Sijataka kuuliza umri. Meza kana mwanamume hata jina lake silifahamu mpaka tunaachana naye. Kwa hiyo nimuulize umri kaka nitengeze bima.
Picha linaanza shughuli yetu, tuna mashehe 47.
Halo.
Wewe.
Wewe kuweza, wewe unaweza.
Ndio hivyo.
Ila Zai kiboko.
Kiboko nimemtoa mtoto chuo, kakamleta hapa, nikamwambia tulia, akasema natulia za kijiwe nongwa.
Miaka We.
Mtoto ni na tumezaa mtoto tu mzuri. Unajua kwamba kitu kimoja?
Kwa umri sasa hivi umati kabisa.
Umri kaburi bwana we.
Wasiwachoshe na umri.
Watuchoshe babu, watu tuache na mahusiano yetu tunaopendana jamani,
Kwa sasa hivi nyie ambao kidogo umri umeenda mnajaribu kutafuta vijana.
Ulianza na miaka 90 babangu. Hiyo 35 sijafikisha. Unasema umri nimeenda babangu.
Miaka
Hiyo 35 sijafikisha babangu. Nikikuletea dadangu mwenyewe utachoka.
Umri wewe umeenda vipi?
Wewe. Kwa umri bado.
Umri unachuna hata kama ungeenda. Kwani maungo yana umri? Maungo hayana umri, yakikutana hayana umri kijana.
Wewe.
Yanapepetana tu umri huko, mambo ya maungo tu.
Maungo anafanya kazi yake, umri pembeni unakaa.
Maungo yanafanya kazi yake.
Sasa umri huo vipi ndugu yangu?
Na laiti maungo angekuwa anasema basi angeuana.
Wewe. Yange?
Yangepigana.
Wewe.
Lazima yani lazima utafute damu iliyochemka.
Kati ya siku ya leo imekuwa siku nzuri sana haswa kwa nyie ambao mna jina, mna hivyo. Kwa mfano wewe unafanya shughuli ambayo nimeona watu maarufu pia wamekuja wengi sana. Najua una mahusiano mazuri na watu na namna unavyoonekana watu wanaweza kabisa labda Zai So ana mahusiano na watu. Hii umewezaje?
Mimi naishi na chizi, taila, mwanda wazimu, alochanganyikiwa kama mimi mwenyewe alochanganyikiwa. Naishi na kila mja. Pamoja na kazi yangu, najua utu, najua kesho yangu, najua dunia inapokwenda baba yangu. Siwezi kundomana ndugu wamekuja familia yangu wamekuja. Wamesema za kijana lazima tukanyage na kola wamefika. Wamekuja meneja zangu, wamekuja watu kibao. Kwa lazima nifanyaje? Ni yani mimi na watu, kaja bosi wangu kali ni mastori.
Kali mastori.
Ah, we nani?
Mambo vipi sister?
Poa, vipi?
Hello, umenoga.
Asante.
Yes.